Yesu, nijaze, nijaze, nijaze furaha ya wokovu wangu. Kuna mahali niliona huzuni, kuna mahali niliona peke yangu siwezi, kuna mahali nimeona nimeachwa Bwana, kuna mahali peke yangu nimeshindwa. Ulisema ninaposhindwa Yesu nikuite wewe Bwana. Ulisema tunaposhindwa Yesu tukuite wewe Bwana. Tazama katika maisha yetu yapo ambayo peke yetu hatuwezi. Hivi leo tunakuita, hivi leo tunakutamani, hivi leo tumesogea kwako Yesu, tujaze furaha. Tumekuwa na misiba mioyoni mwetu, tumekuwa na huzuni nyingi ya Bwana. Ninakuomba Yesu, ile furaha iliyopotea, ile amani iliyopotea kupitia Roho wako Mtakatifu, Yesu nakuomba tujaze, tujaze watoto wako. Tuko tayari e Bwana, tumeinua mikono juu, ni ishara kwamba tumekubali wewe uingie kwenye mioyo yetu. Ni ishara ya kwamba Bwana tuko tayari ushuke sasa. Ni ishara ya kwamba watoto wako wanakuhitaji, wana kiu nawe Bwana, wana haja nawe Yesu. Usiwapungukie ndani ya sabato ya leo, usinyamaze juu ya sabato ya leo Bwana. Tazama watoto wako wanavyoitamani, wanavyokutamani e Bwana. Sema na mioyo yao, sema na nafsi zao, sema na mawazo yao, sema na fikra zao. Yesu, watoto wako wanakulilia mchana wa leo. Wengine wamekata tamaa, wengine wamerudishwa nyuma, wengine hawaoni mbele e Bwana. Giza limetanda mbele yao, giza limefunga maishani mwao. Yesu, uko wapi Bwana? Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi uliye mtakatifu? Uko wapi Bwana wa mabwana uliyeshinda vita kwa wana wa Israeli? Uko wapi mchana wa leo? Yesu, sikia kuomba kwetu, sikia kilio chetu. Yesu, tunakulilia, tunakuhitaji maishani mwetu. Roho za kukataliwa zimetuandama, roho za chuki zimetuandama, roho za masengenyo zimetuandama. Tuende kwa nani Bwana? Tumkimbilie nani Yesu? Hata wale tuliowatumainia wametukataa, hata wale tuliowategemea wamekaa mbali nasi Bwana. Hatuoni tena msaada, hatuoni tena wa kutushika mkono. Wewe pekee uliyebaki ni wewe, uliyebaki ni wewe Mfalme. Angalia, hata ndugu wametukataa, hata marafiki wametuacha, hata wengine Bwana familia zimetutenga, kwa sababu tunakuita jina lako, kwa sababu tunalitaja jina lako. Wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu. Tunayainua macho yetu, tunaitazama milima. Msaada wetu utatoka wapi? Msaada wetu tutaupata wapi? Ni kwako pekee Bwana, ni kwako pekee Mfalme. Yesu, tulisikia ya kwamba uliponya viwete, tulisikia ya kwamba uliponya vipofu, tulisikia ya kwamba ulifufua waliokufa, tulisikia ya kwamba uliinua wanyonge. Yesu, tuinue leo, tuinue katika ibada hii, tuinue katika sabato hii. Usinyamaze kwa ajili yangu Bwana. Yamkini tumekuja mbele zako, tumekuwa sio wakamilifu Bwana. Yamkini tumekuja mbele zako tukiwa na dhambi mioyoni mwetu. Yesu, usitazame hayo, usihesabu makosa yetu, usihesabu dhambi zetu. Tunakuomba uonekane Mungu wa majeshi. Wapendwa, inua mikono. Ninaona wingu la ajabu hapa, ninaona mbingu zikifunguka kwa kasi. Kuna watu ambao hapa wameanza kuhudumiwa, watu Waliokata tamaa, watu walioshindwa, watu walioteswa, watu waliorudishwa nyuma, naona mioyo yao inatengenezwa, mioyo yao inagangwa upya. Roho wa Bwana yuko hapa, amenipaka mafuta ni wahubiri wafungwa habari za kufunguliwa kwao, waliovunjika moyo, naona Roho wa Bwana anawaganga upya. Tayari daktari wa moyo namuona anatengeneza mioyo ya watu. Yesu, jiachilie kwa Bwana, jiachilie tu wewe binti. Yuko Yesu anaganga mioyo ya watu, anaitengeneza ile mioyo. Yesu tayari namuona ameanza kuingia, namuona ameanza kugusa watu, namuona yuko hapa anaanza kusaidia waliofungwa. Yesu, asante Bwana. Waliokuwa mateka naona wanafunguliwa tena, waliokuwa mateka naona wanatangaziwa uhuru wao. Yesu, jiachilie tu mahali ulipo. Ni nguvu za Yesu zimeanza kutembea. Umeteswa na magonjwa, umeteswa na shida mbalimbali, umeteswa na matatizo. Yesu yuko kwa ajili yako, yuko kwa ajili yako wewe binti, wewe mama, fumba macho, jiachilie, inua tu mikono. Yesu yuko hapa, anapita kiti hadi kiti, anapita mtu hadi mtu, anatafuta ni nani aliyefungua moyo, ni nani aliyoko tayari. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Wewe uliyejiandaa, Yesu anakusaidia sasa, anakuhudumia sasa. Kuna binti, kuna binti, kuna binti anafunguliwa, kuna binti anatoka kwenye giza, kuna binti anatoka kwenye vifungo. Yesu, pokea, pokea, pokea wewe binti, hautateseka tena, hautaonewa tena, hautakamatwa tena. Kila kilichokukamata kinaanza kutoka sasa, kinaanza kuachia sasa. Iwe ni jini, jini, jini anatoka, jini, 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 jini aliyekaa kwenye mwili wako, jini aliyekaa kwenye mwili wako, ni saa imetimia, ni saa imewadia. Aliyekamata akili yako, aliyefunga ufahamu wako, aliyefunga mawazo yako, Yesu anashughulika naye. Weka tu mikono juu, weka tu mikono yako juu. Jesus my Lord, ninamwona Yesu anapita, Yesu anatembea, Yesu anasema na watu hapa, Yesu anasema na binadamu hapa. Wewe binti, mama, inua tu mikono, Yesu akuhudumie. Ni wapi umetamani Yesu aguse? Ni nini umetamani Yesu akifanye? Kule nyuma, kule nyuma, inua mikono, nguvu za Yesu zikutembelee. Kuna joka linapigwa hapa, kuna joka lilikukamata, joka aliyeviringisha mwili wako, joka aliyekaa nafsini mwako, joka aliyekaa kwenye roho yako, aliyekamata moyo wako. Ni saa ya kuachia sasa, ni saa ya kutoka sasa. Umekuwa na huzuni mwingi, umekuwa na kilio kila itwapo leo, umetafuta ni nani wa kukusaidia, hauoni hata msaada. Mawifi nao wamekutenga, mashemeji nao wamekutenga, mama mkwe naye amekaa mbali na wewe. Oh, baba mkwe uliyemtegemea naye amekukimbia. Mwambie Yesu ndiyo msaada wako, sema na Yesu ndiyo mtetezi wako. Mwambie Yesu, ninajua ya kwamba wewe ndiyo mtetezi wangu, ninajua wewe ndiyo msaada wangu, peke yangu sitaweza. Yesu nisaidie. Endelea kupaza sauti mahali ulipo, mwambie Yesu nisaidie.